Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristo, ni Jumatano katika juma la saba, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika barua ya Mtakatifu Yakobo sura ya 4 aya ya 13 hadi ya 17. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 9 aya ya 38 hadi ya 40. Wapendwa, mwanadamu daima anaishi kwa kupanga ya kesho. Kabla ya kupumzika usiku, tunakuwa tumeshayapanga yote ambayo tungependa kuyafanya siku ijayo. Lakini ni nani aijuaye kesho? Ni nani aijuaye kama ataiona kesho? Ni Mungu tu ajuaye ya kesho. Hivyo, hili linaonyesha kuwa maisha ya mwanadamu ni maisha ya tumaini na imani, kuwa mwanadamu anaishi kwa matumaini ya kuiona kesho na kuyatekeleza yote ambayo atakuwa ameyapanga kuyafanya kesho. Haya yote ni matunda ya imani. Hivyo, somo la kwanza linatuhimiza kukumbuka kuwa anayeendesha maisha yetu ni Mungu, na hivyo tuna wajibu wa kumshirikisha Mungu katika mipango yetu yote ambayo tunapanga, kwa maana ndiye anayeturutubisha na kutupa uhai na afya ya kuyatenda yote. Hivyo, kwa kuwa hatujui kesho, tunaalikwa kuishi sana kwa kutenda mema. Matendo yetu mema yanaonyesha kuwa tupo upande wa Mungu, na kila afanyaye jema ni rafiki wa Kristu na wafuasi wake wote. Hivyo, tunapaswa kuyafurahia pia mema yanayofanywa na watu wengine bila ya kuwaonea wivu wowote, hata kama watendaji sio wandani wetu na kutofautiana nao. Ndugu zangu, misimamo yetu inaweza kuwa tofauti, lakini haya yote, tofauti zetu zote ni tofauti za kutuunganisha sote katika kuitenda kazi ya Kristo, katika kutenda mema. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.